Wakati tukiendelea kuenjoy series ya Dunia jinsi ambavyo inazidi kwenda, kuna utambulisho wa msanii mpya au mwigizaji mpya katika series ya Dunia. Lengo ni kuja kureplace ama kuchukua nafasi ya mtu au kuja kuigiza nafasi mpya. Sasa ninaposema kureplace nafasi ya mtu, namaanisha kwamba mwigizaji huyo anaweza akawa anakuja kwa ajili ya kuchukua nafasi ya mwigizaji mwingine ambaye huenda asiwepo kwenye Dunia kutokana na changamoto fulani, au atakuja kwa ajili ya kuigiza nafasi nyingine, lakini lazima atakuja. Mwigizaji huyo ni nani? Na pengine najua watu wengi mtakuwa hamjawahi kabisa kumfikiria huyo mwigizaji, na pengine watu wengi zaidi nikiwatajia huenda mkaenda kushtuka na mkashangaa like, oh, kumbe ni huyu ambaye ndo anaenda kutambulishwa. So cha msingi zaidi, join na mimi mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kumfahamu huyu ambaye anakuja kutambulishwa katika series ya Dunia ni nani hasa, na anakuja kuigiza nafasi ya nani, au anaweza akaja kuchukua nafasi ya nani zaidi kwenye series ya Dunia. Kumbuka ni kwamba series ya Dunia bado inaenda mbali zaidi na bado hapa hivi, yani kiufupi ni kwamba haishi leo wala kesho. So kuna muda mrefu zaidi hii series itazidi kwenda, kwa hiyo lazima kuna nafasi nyingi sana ambazo zitahitaji waigizaji, and that's why wameamua kumuongeza huyu mwigizaji ili mwisho wa siku aweze kuja. Atakuja kama mbadala wa mtu au kuchukua nafasi mpya, kwa maana kama huyo mwigizaji mwingine, kwa maana Matilda niseme hivyo, kama hatakuja kurudi kwenye Dunia, basi nafasi yake huenda ikachukuliwa na huyo mtu. Lakini kama ambavyo tunafahamu Matilda ana changamoto nyingi nyingi zaidi. Kama ikitokea Matilda amerudi kwenye Dunia, basi huyo mwigizaji atakuja kwa ajili ya kucheza nafasi mpya. Mwigizaji huyo najua watu wengi sana hamjui, ila ngoja nikusanue hapa na nitakupa historia yake kiufupi zaidi, kwa sababu najua watu wengi walimfahamu yuko kitambo, lakini baadaye akapotea na hatujaje kumuona tena. So nitakupa intro ya I mean, nitakupa short history ya maisha yake mpaka sasa hivi, alafu baada ya hapo nitaenda kukuambia kwamba anakuja kurecover nafasi ya nani hasa. Mimi naitwa Gabi Official. Mimi ninachokuomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe kama ni moja tu ambao mnikubali sana series ya Dunia, lakini pia like video. Alafu kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na jinsi gani ambavyo wewe utakuwa uko tayari kwa kumpokea huyo mwigizaji ambaye mimi nakwenda kukwambia hapa. Sasa kama kawaida, series ya Dunia kadri inavyozidi kwenda, unaona kabisa kwamba Dunia kwanza ni uwanda mpana, yani ina mambo mengi sana ambayo mpaka sasa hivi bado hayajazungumziwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vitahitaji sasa kuwepo na watu ambao watakuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakava zile nafasi au wanaigiza katika zile nafasi ili kudeliver ujumbe katika jamii. Kwa maana wale walioko hawawezi tu kuweza kuigiza katika kila sekta kutokana na kwamba wao tayari wana sehemu zao ambazo wamestiki. Sasa moja ya watu ambao wanadhani anaweza kuwashangaza zaidi kwamba ni nani, na pengine inaweza kuwa ni swali ambalo kila mmoja anajiuliza, ni nani huyu ambaye anakuja kuchukua nafasi ya uigizaji pale katika series ya Dunia? Ni Jamila. Of course tunamfahamu huyu, ni yule ambaye tulimuona kwenye Jamila na Pete ya Ajabu. Hii ni movie ambayo ilitokaga mwaka 2014 na kilikuwa kitoto sana. Baada ya pale Jamila of course hatukujuaga ameenda wapi. Wengi tulionaga kama vile alishagapotea, haijulikani alienda wapi, kwa maana kwenye sanaa hakuonekana tena. Sasa Jamila alienda wapi na kuna nini? Basi mimi ngoja nikwambie hapa historia yake kutoka pale mpaka leo hii na kwa nini ameamua kuchukuliwa Jamila na sio mtu mwingine. So join na mimi mwanzo mpaka mwisho wa hii video ukapata kufahamu kiufupi historia ya Jamila wa Pete ya Ajabu. Najua kidogo nilivyoambia hivi kuna watu wamepata sasa mwanga kidogo kwamba okay, kumbe Jamila ndo anaanza kumfikiria, lakini wengi zaidi pengine wanaweza kawa hawamfahamu Jamila kutokana na kwamba wanaweza kawa hawajawahi kuishuhudia ile movie ya Jamila na Pete ya Ajabu. So yote mimi historia yake utaipata hapa. Ngoja nikusanue kiufupi zaidi ili uweze kumfahamu Jamila, lakini pia nikwambie kwamba kwa nini ameenda kuchukuliwa Jamila na sio msanii mwingine tofauti. Sasa kama ambavyo tunafahamu ni kwamba kwa wale ambao tulibahatika kuiona movie ya Jamila na Pete ya Ajabu, Jamila ni yule mtoto ambaye aliigiza akiwa anaishi maisha ya kukaa kwa mama wa kambo, kwa maana mama yake I don't know kama alikuwa hana mama na vitu kama hivyo, lakini alikuwa anaishi kwa mama wa kambo, lakini maisha yake yalikuwa ni ya kuteseka sana. Baadaye alikuwa anapitia shida nyingi sana, mama wa kambo anamwendea mpaka kwa mganga, alikuwa anachezea stiki za kutosha. Watoto wa mama wa kambo walikuwa hawampendi kabisa Jamila, alikuwa anasingiziwa kwenye hiki na kile, lakini mwisho wa siku yalikuwa ndo maisha yake, akawa hana namna kwa sababu hakukuwa na mtu ambaye angeweza kumsaidia. Ilikuwa ni moja movie ambayo watu wengi sana iliwatouch kwenye mioyo yao kwa sababu ilikuwa inagusa lile life situation ya maisha ya watu huko mtaani. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya movie ambayo kiufupi mpaka leo hii ukizungumzia Jamila na Pete ya Ajabu, basi utakuwa unazungumzia movie ambayo watu wengi sana iliwagusa. Na kilichokuja kumuokoa Jamila ni ile pete ya ajabu ambayo alikuja kuipata, and that's why movie ikapewa jina la Jamila wa Pete ya Ajabu. Sasa baada ya kuigiza kwenye ile movie ya Jamila na Pete ya Ajabu, ni kama vile Jamila alipoteaga, hatukuwezaga kumuona tena. Mind you kwamba kipindi kile Jamila alikuwaga ni mtoto mdogo sana, wengi tunakumbuka almost miaka 14 hivi alikuwaga nayo, sijui 13, lakini alikuwaga ni binti mdogo sana ambaye kwa wakati huo umri wake ulikuwa ni mdogo sana. Lakini baada ya kuigiza kwenye ile movie kuisha, ni kama vile hakuna aliyemshikaga mkono kwa ajili ya kuendeleza sanaa yake. Alienda kwenye masomo na akafanikiwa kusoma na kumaliza level za juu, na alimaliza mpaka chuo kikuu, na baadaye akaja kuibuka mwaka jana hivi tukawa tunamuona muona, lakini kwenye kuigiza ni kama vile hakuwa yupo tena. Lakini kitu kingine ambacho nataka nikwambie ni kwamba Jamila hakusoma Tanzania, and that's why hakuwa mtu wa kuonekana sana. Na kumbuka katika kile kipindi ambacho wao walikuwa wanaigiza, mitandao ya kijamii ni kama vile haikuwa na nguvu sana. Yani kiufupi, kwanza watu wenye smartphones walikuwa wachache, kwa hiyo hata movie yao ilikuwa ukitaka kuangalia unaangalia kwa CD, japo YouTube ilikuja ikapostiwa baadaye sana. Lakini mpaka sasa hivi Jamila yupo na amemaliza masomo yake huko South Africa, ndiko alikuwa anasoma. Yupo tu huku Dar es Salaam, ametulia, maisha yake yanaenda poa. Lakini kwenye swala la sanaa ni kama vile kulikuwa hakuna mtu wa kumshika ili mwisho wa siku aweze kuendeleza sanaa yake mpaka leo hii. Na ndio maana watu wengi walikuwa wanajiuliza, kwani Jamila alienda wapi? Jamila wa Pete ya Ajabu hatumuoni tena, nini ambacho kilimkuta? Maisha yake yakoje? Kiufupi ni kwamba anatamani sana na alikuwa anatamani sana kuigiza, lakini alikuwa anaenda kwenye vikundi vidogo vidogo ambavyo hata vijulikani. Kwa mwisho wa siku akawa anashindwa kuja kuonekana na jamii kuweza kumtambua kwamba huyu ndio yule Jamila ambaye pengine tulikuwa tunamuona kwenye ile Jamila na Pete ya Ajabu. Lakini pia kitu kingine ambacho kilipelekea Jamila kama vile kuzima ni kwa sababu tunafahamu watu wengi walimtambua akiwa mdogo. Kwa hiyo alivyotoka akaenda kusoma, manake amesoma na amekaa kwa muda mrefu zaidi, sasa hivi amekuwa mkubwa. Kwa hiyo kiasi kwamba hata ukikutana na watu njiani imekuwa ni ngumu zaidi kwa watu kumtambua kwamba huyu ndio Jamila, lakini sasa hivi ameshakuwa mkubwa sana. I hope mmeweza kumuona kwenye screen yako hapo, nimeweza kuonyesha video clip yake hapo. Huyo ndio Jamila jinsi alivyo sasa hivi, na mind you ni kwamba ana mtoto Jamila. Kwa hiyo sasa hivi ameshakuwa ni mama. Wazazi wake pia wapo sasa hivi wako Dar es Salaam, na kwa taarifa iliyopo ni kwamba huenda kwa asilimia nyingi zaidi tukamshuhudia Jamila wa Pete ya Ajabu kwenye Dunia Season 2. Imagine. I don't know ni lini Dunia Season 2 inaenda kutoka, japo taarifa zinasema kwamba hii season 1 haina muda mrefu sana, inaweza kwenda kuisha na tutaenda kuishuhudia season 2 ambapo sasa Jamila atakuwepo ndani. Sasa kwa taarifa zilizopo pia ni kwamba kama matatizo yatazidi kumwendea kuendelea kuwepo kwa upande wa Matilda, ni changamoto zikawa nyingi nyingi, basi Jamila huenda akaja kuchukua nafasi ya Matilda. Lakini kama Matilda akiwepo kwenye series ya Dunia, basi moja kwa moja Jamila atakuja kukava nafasi ya kwake peke yake, yani atakuja kuchukua nafasi nyingine ambayo ni tofauti na nafasi ya Matilda. Kwa hiyo Matilda atakuwepo kwenye series ya Dunia, lakini pia Jamila mwenyewe atakuwepo kwenye series ya Dunia. Wengi zaidi najua wanaweza kana msubiri Jamila aweze kuja kuona kwamba atafanya nini hasa kwenye series ya Dunia. Kama ni miongoni mwa hao watu na mnafurahi sana kuja kumpokea Jamila kwenye series ya Dunia, hata kama atakuja kucheza nafasi nyingine, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Lakini kama ni mmoja watu ambao unasubiri kuja kuona jinsi gani ambavyo atadeliver kile kitu ambacho amepanga kuja kukitoa kwenye series ya Dunia, basi ni wakati wako sasa hivi kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Utakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Gabi Official. Kwa hayo machache naamini utakuwa umemfahamu somehow Jamila, kama ni mmoja tu ambao ulikuwa humjui, au pengine hata kama ulishakuwa umemjua, umetazama movie zake lakini ulikuwa hujui kwamba yuko wapi, basi naamini utakuwa umepata kidogo short history ya maisha yake na Jamila yuko wapi. Sasa tumsubiri kwa hamu zaidi kwenye series ya Dunia, ila yote kwa yote tukutane next video.